Uamuzi wa mahakama ya ICC kumpata na hatia aliyekuwa mbabe wa kivita nchini Kongo Thomas Lubanga sasa umezidi kuchochea moto katika malumbano kuhusu kesi ya washukiwa wanne wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu nchini mwaka 2007. Washukiwa hao akiwemo naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto wamekuwa wakishutumiwa vikali na mahasimu wao kwa kuandaa mikutano ya maombi inayodaiwa kugeuzwa kuwa jukwaa la kujitetea. Waziri Mkuu Raila Odinga anadai kuwa majukwaa hayo si ulingo mwafaka wa kujitetea, ila wangefanya hivyo mbele ya mahakama ya ICC iwapo hawana hatia.
Sasa wewe kwenda tetea huko, ujue kama hukuhusika. Hapana kila siku kuambia sisi mimi sina hatia, mwingine ndio wananisingizia maneno, mwingine hapana. Kuna ushahidi Ocampo, kwenda kule peleka yako uachiliwe huko.
Hata hivyo, kwa upande wao wanasiasa hao pamoja na wendani wao wa kundi la G7 wanadai hakuna ubaya wowote wa kufanya mikutano hiyo ya maombi. Aidha, wanawataka walio na dhana potofu kuhusu kesi ya washukiwa hao kusubiri uamuzi wa mahakama ya ICC.
The Bible tells me clearly, pray without ceasing. When I'm in bed, when I'm at home, when I come to church, when I go to the rally, I remember, pray without ceasing.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye hahitaji maombi. Kwa hivyo tuzidi kwa maombi, huku tukijua kwamba ushindi kisha baada ya kila kitu ukweli utajulikana juu ya mambo haya, na ukweli ukijulikana, nadhani kwamba hakuna ambaye anaweza kuepuka justice. Justice at the end of this process.
Taswira katika malumbano hayo imekuwa ikizidi kuchukua mkondo mpya tangu wawili hao pamoja na wenzao Balozi Francis Muthaura na Joshua Arap Sang walipothibitishiwa kwamba wana mashtaka ya kujibu. Maitamasha, KTN leo Jumapili.